Kumekucha Gombani Pemba. Niko na golikipa mahiri kabisa wa Tanzania wa Kisiwani Unguja, Salula, Zanzibar Heroes na Tanzania Bara. Kuruku wamekutana Gombani Pemba, panakuwaje?
Kwa upande wa Zanzibar Heroes na Bara, mechi inakuwa ngumu.
Wamekutana na Bara.
Ni mechi ya dabi, ni mechi ya dabi kubwa sana. Na ni mechi ambayo inaangaliwa sio Zanzibar wala Tanzania, inaangaliwa na hata nchi nyingine za nje. Kwa hiyo ni mechi ambayo mmoja wapo akipata ushindi anaweza yani inakuwa anamtambia mwenzake yani.
Huyu kipa ni maarufu sana ambapo hakuna mtu ambaye hamfahamu. Alikuwa golikipa wa Azam FC, yupo katika timu ya uhamiaji hapa Zanzibar, lakini yeye ndo golikipa namba moja wa Zanzibar Heroes. Mpaka sasa hivi Tanzania Bara amewafunga mara ngapi?
Kwa upande wangu
Wewe uko golini.
Ambao mimi niko golini, kwa mimi binafsi yangu nipo golini mimi kama mimi nacheza. Sikuwahi. Kwa sababu Mara moja.
Salula.
Tulikutana mara moja tu. Tulikutana mara moja tu, ilikuwa mechi Uganda. Wakatufunga goli moja. Goli anafunga Ditram Nchimbi. Lakini ndani ya timu nishahi kuwemo na tukawafunga. Na wafunga goli 2-1 kule Kenya.
Haya, lakini sasa ndo uoe shekhe, maana umeniambia hujaoa.
Ninajipanga, hamna, ninajipanga tu.
Wewe kila siku unajipanga, kila siku unajipanga, kila siku unajipanga.
Ndio mipango sasa.
Mipango ikikaa sawa? Una ajira, unacheza mpira, shule umemaliza sasa hivi, unajipanga kitu gani?
Mungu akupi yote.
Mshahara wako unaupeleka wapi?
Mshahara wangu? Ndio mipango binafsi tu.
Unaupeleka wapi mshahara?
Nitakwambia.
Wewe mshahara wako unanunua bofu unakwambia. Pemba kaeni mkao wa kula.